Mawakili wa Morrison kumtetea Fei Toto. Kimenuka, ndivyo navyoweza kusema kuhusu sakata la mkataba wa kiungo Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto na uongozi wa Yanga, ambapo Ijumaa kiongozi huyo anatarajiwa kuripoti kwenye ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuitikia wito wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu shauri lake la kuvunja mkataba, akiambatana na mawakili waliowahi kumsimamia Morrison. Disemba 23 mwaka jana, Fei Toto aliwasilisha barua ya kuvunja mkataba na Yanga baada ya kurudisha kiasi cha shilingi milioni 112 na mshahara wa miezi mitatu kuendana na matakwa ya kimkataba na kuaga mashabiki wa timu hiyo siku ya Jumamosi Disemba 24 mwaka jana. Hatua hii ambayo ilipingwa na Yanga, ambapo wanasisitiza bado Feisal ni mchezaji wao mpaka Mei 2024. Morrison aliwahi kusimamiwa na mawakili katika sakata lake la kutoka Yanga kwenda Simba ambapo alishinda. Ilidaiwa Morrison alisaini Simba wakati bado ana mkataba na Yanga. Chanzo chetu cha kuaminika kilicho karibu na Fei Toto kimeliambia Champion kuwa Fei Toto anatarajia kuitikia wito huo kwa kutua katika ofisi za TFF ambapo atawakilishwa na mawakili walioshughulikia kesi ya Bernard Morrison wakati akiwa na mgogoro wa kimkataba na Yanga kabla ya kuibuka mshindi wa kesi hiyo. Na nukuu alichokizungumza: ni kweli Fei Toto amewasili Tanzania kutoka Dubai kwa ajili ya kusikiliza shauri la kesi ya mkataba wake na Yanga ambayo inatarajiwa kusikiliza siku ya Ijumaa kwenye kamati ya maadili na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Jambo la kushangaza ni kuwa Fei Toto atawakilishwa na mawakili ambao walikuwa wakisimamia kesi ya Morrison kuhusiana na sakata la mkataba wake na Yanga wakati anajiunga na Simba ambayo Morrison alishinda. Sambamba na mawakili hao, Fei Toto pia ataongozana na wazazi wake wote wawili kwa lengo la kuhakikisha kama shauri hilo halitamalizwa siku ya Ijumaa, basi wazazi hao watabaki kuendelea kumlinda mtoto wao hadi kieleweke, kilisema chanzo hicho. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe sijui unasubiri nini. Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivi umetisha sana.